Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe kwamba sababu saba au maswali saba unatakiwa ujiulize kwamba kwa nini unataka ex wako arudi. Kwa nini mpenzi wako wa zamani unataka arudi? Kwa sababu bila kujiuliza haya maswali saba, ina maana matokeo ya maamuzi ya kumrudisha ex wako yatakuja kukuletea madhara kuliko unavyofikiri. Haya maswali saba kabla ya kumrudisha ex wako, jiulize. Swali la kwanza, kwa nini nataka ex wangu arudi? Watu wengi ukiwauliza atakwambia mimi bana namtaka ex wangu arudi kwa sababu tumezoeana. Mimi bana nataka ex wangu arudi kwa sababu tuna watoto wote. Mimi bwana nataka ex wangu arudi kwa sababu ni mtu ambaye mimi sijaweza kumove on. Nataka arudi basi kwa sababu tu namtaka yeye tu, mimi sijisikii kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo unapokuja kurudisha ex wako, hakikisha sababu ya kuachana na ex wako au ya kurudia yana na ex wako inakuwa sawa na yenye matokeo chanya. Tofauti na hapo, utakuja kupata maumivu makali zaidi. Lakini sababu ya pili au swali la pili la kujiuliza kwamba ex wangu ananisije kunihusu sasa hivi? Ex wangu, How does my ex feels about me right now? Je, ex wangu ana hisia gani juu yangu? Kwa sababu watu wengi tunapambana sana kuwarudisha ex zetu, lakini hisia za ex zetu sasa zinatuona sisi hatufai, zina hasira juu yetu, zinatuona sisi ni watu wabaya na hatufai kabisa. Sasa hisia za ex wako juu yako zikiwa ni kwamba wewe haumfai tena na kweli amesha confirm hicho kitu, itakuwa ni hatari sana na kwenye kumrudisha, au hata kama ukimrudisha itaweza kuwa ni ngumu kubadilisha mawazo yake. Lakini kitu cha tatu lazima ujiulize kwamba why did they break up in the first place? Kwa nini tuliachana? Kwa nini? Kwa sababu once you ask yourself kwamba why we break up, kwa nini, ukajua zile sababu, zile sababu pia zitakupelekea kujua ukweli wa kwa nini unataka umrudishe. Kwa sababu ni mbaya sana kutoweza kuface ule ukweli na kujua sababu ambazo zitakuwa ni nzuri. Lakini pia utaweza kujua kwamba kweli huyu tuliachana kisa ni mimi au ni yeye. Kwa ukijua pia sababu itaweza kukupelekea kwenye mchakato rahisi wa kurudiana na yule mtu au kuamua kumove on. Lakini kitu cha nne, jiulize swali hili kwamba why do I love my ex? Kwa nini bado nampenda? Watu wengi hatujui kwa nini tunawapenda ex zao zetu. Wengi wetu ni kwa sababu tunapitia maumivu, tunahisi akirudi basi yale maumivu yataisha. Wengine kwa sababu tuna majuto na hasira. Wengine tunataka tuwarudishe kwa sababu tunahisi kama upweke. Kwa hiyo zile abstract thoughts and clear answers inside of us ndio zinatufanya tupambane kuwarudisha. Lakini usipokuwa na sababu ya msingi ya maana na ya kuwa kwamba kwa nini unampenda ex wako, basi itakuwa ni hatari. Kwa sababu ukifuatilia vizuri, wengi tunaopambana tuwarudishe ex zetu, tukiuliza maisha tuliyokuwa tunaishi na ex zetu yalikuwa si sawa. Walikuwa wanatutukana, wanatudharau, wanatupuuza, wanatupiga, wanatunyanyasa, wanatuona takataka. Kwa hiyo ukiona haya yote utajiuliza sasa, huyu anampenda kwa sababu gani? Ukimuuliza kwamba unampenda kwa sababu gani, anasema nimemzoea, mimi sidhani kama kuna mwingine nitaweza kupendana naye tena au nikampenda mtu mwingine. Sasa hiyo sio sababu ya msingi. Au mwingine atakwambia bana, mimi nataka kurudia naye kwa sababu mimi nahisi huyu basi ndo tulitoka utoto wote, kwa hiyo ndo mchumba wangu wa kwanza, sijawahi kufanya sex na mwingine, basi turudia. Ndugu, haya yote yatakuumiza. Sababu ya kumpenda ex wako iwe ni nje, inawezekana kwamba yale mahusiano ilitokea tu giza likatokea kwamba kuna mtu ambaye si yeye alisababisha au si sababu ya msingi ambayo iliwatenganisha, japo yule mtu alikuwa bado na upendo, huyo ndo unaweza. Lakini au mlikuwa kwenye ndoa mna watoto, au mlikuwa kwenye ndoa basi ndoa haitakiwi kuvunjika. Hizo ndo sababu za msingi. Lakini tano, jiulize swali, je, when did I last talk to my ex? Mara ya mwisho ya kuongea na ex wangu ni lini? When did I last talk to my ex? Kwa sababu muda kadi unavyozidi kuwa mrefu Miezi inazidi kuwa mingi sana, ndo the way possibility inakuwa ndogo. Lakini the way mazungumzo yalipokuwa ni karibu, ina maana kuna possibility ya yale mahusiano kuweza kuyarudisha. Kwa sababu gani? Kama mmeachana na ex, mmeishi miezi 6, mwaka, na hakuna mawasiliano, hakuna kinachoendelea, na mtu anaishi kwa amani, hana pressure juu yako, ni kweli unaweza uanzishe utrige ile, lakini bado itakuwa ni pasenti ndogo ya mtu yule kuwa akilini mwake. Lakini ukiona kama mahusiano yamevunjika ndani ya siku 30, ndani ya miezi 2, na ukaanza kuyapambania, ina maana kuna uwezekano wa kurudisha. Lakini the way unavyozidi kuchelewa na chances zinazidi kuchelewa. Lakini sababu ya sita unayotakiwa kujiuliza, how am I going to do things differently this time around? Je, naendaje kufanya vitu tofauti kwa wakati huu? Kwa sababu ukifuatilia vizuri, mahusiano kuja kuvunjika, ina maana kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Kwa hiyo lazima uwe tayari umeshajiuliza, je, sasa hivi nataka nimrudishe? Je, nimeshajipanga kufanya mabadiliko gani ambayo yataweza kuvutia? Kwa sababu watu wengi tunapambana turudiane na ex zetu, ni wapenzi wetu ambao tulikuwa kwenye uchumba tuko serious, au ni wanandoa ambao tulivunja ile ndoa na tunahitaji turudishe yale mahusiano. Sasa tunajikuta kwamba hatujabadilika. Yale mambo yaliyosababisha tuachane hatujayagusia, hatujabadilika, lakini tunapambana tuwarudishe ex zetu. Kumbuka waliacha au tuliachana nao kwa sababu ya kupoteza mvuto. Kwa lazima turudishe mvuto kwa kurekebisha mambo yetu ya ndani, mambo yetu ya maisha yetu, mambo yetu ya mafanikio yetu, mambo yetu ya harakati zetu, ili sasa mvuto ule uwe ni chachu ya kumfanya atupende na kurudi chapu. Saba na mwisho, how is my life different without them around? Je, maisha yangu bila wao yanakuwaje? Je, yanakuwa ni maisha mabaya au yanakuwa maisha mazuri? Ukiona ex tangu aondoke maisha yako yameboreka, yamekuwa mazuri, yamependeza, ndugu yangu, huyo ex hakuwa na positive impact kwenye maisha yako. Lakini ukiona ex wako alipoondoka mambo yako yakaanza kuharibika, ufanisi ukapungua, vitu vikaharibika, ndugu yangu, hapo jua yule mtu unamhitaji kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ndoa, sawa, hicho kitu unaweza usikione kwa muda huo, lakini kihalisia ndoa mnapoachana, jua shida watoto watalelewaje. Jua mnapoachana, jua moja kwa moja Mungu hataki mwachane. Jua mnapoachana moja kwa moja nyie mmeumbika kuja kuishi wote. Hautoweza kuja kumpata mtu ambaye ni mkamilifu 100%. Ndio maana mimi nakuwa na washauri, mnapokuwa mnaachana au mnapoachana au mnataka kupeana talaka, kabla ya kukubali kuvunja mahusiano au kupeana talaka, kwanza pata muda wa kutafakari juu ya mahusiano. Kama ni miezi 6, hiyo ni kwenye masuala ya ndoa. Lakini kama ni kwenye uchumba, rafiki yangu, hiyo inaweza ichukue hata mwezi mmoja au siku kadhaa. Lakini ndoa, mwisho wa mwisho, evaluation yako kubwa, lazima upambane kumrudisha mwenzi wako. Na kama ikishindikana upande wa pili ukakataa, unaweza sawa uje uachilie, lakini usiache kujaribu mpaka muweze kutengeneza upya yale mahusiano. Na sisi ndo kazi yetu ambayo Mungu ametutuma kuja kufanya. Na kupa uhakika, ndoa yako yoyote yenye changamoto, yenye utengano, yenye migogoro, yenye maumivu, yenye kutoelewana au yenye kudharaulika, ndugu yangu, ndoa yako itarudi, itatengamaa na mtaanza kuishi kwa furaha na amani kama kumbikumbi au kama kitanda na shuka. Lakini pia wewe ni kaka, ni dada, unataka ndoa, ndugu yangu, usiogope. Kuna kanuni za wanawake na kanuni za wanaume za kupata mwenzi atakaye kuoa ndani hata ya wiki moja au ndani ya siku kadhaa. Lakini pia una maumivu ya mapenzi, ni miaka imepita, siku moja tu utapona na utaendelea na maisha. Unataka kumteka akili mwenzi wako, unataka utatue migogoro ya kwenye mahusiano. Ni nini kinakusumbua kwenye maisha ya mapenzi na mahusiano? Rafiki yangu, hiyo ndo kazi ambayo Mungu amenituma kuja kufanya, na hakika nakupa uhakika utatengeneza nyumba yako kirahisi na maisha yako kirahisi. Lakini pia unataka utajiri, unataka kuwa tajiri, unataka kuvutia, unataka kuwa nyota, ndugu yangu, usiache kututafuta vitabu na ushauri. Lakini pia masuala ya kiroho, ndoto, una ndoto zinakusumbua, unahitaji kukua kiroho na kumpenda Mungu zaidi. Ndugu yangu, hayo yote ni kazi zetu tumetuma kuzifanya. Maisha yako, jua kuna vitabu vingi na ushauri utapata vitabu zaidi ya